Yule mtoto alivyotoka pale nje, nilivyotoka pale nje nimemkuta yule mtoto analia, na wale wenzio walikuwa na huzuni fulani, na mimi niliwaambia kwa kwamba nyinyi nendeni ndani mwende mkalale, huyu avae nguo zake ili niende naye polisi nikatoe taarifa.
Tukio la aina yake, mtoto apania kumfunga baba yake kwa ubakaji. Baba mzazi wa mtoto anayedaiwa kubakwa Mbwana Said mwenye umri wa miaka 42 ameeleza kusudio la kumfunga jela baba yake mzazi Said Mbwana mwenye umri wa miaka 68 kwa tuhuma za ubakaji wa mjukuu wake. Kwa mujibu wa baba wa mtoto huyo wa kike mwenye umri wa miaka 11, takribani miezi 4 iliyopita baba yake huyo ambaye ni mjumbe wa shina namba 9 mtaa wa Miraji Tegeta B jijini Dar es Salaam alitokomea kusikojulikana baada ya tuhuma hizo nzito. Baba huyo alieleza kuwa tukio hilo lililojiri Oktoba 26 mwaka jana, ambapo baba huyo alidaiwa kufanya kitendo hicho kwa mara ya pili, ndipo majirani walipovalia njuga suala hilo kwa kuripoti polisi. Alisema siku ya tukio bibi wa mtoto huyo alitoka kwenda kwenye kazi zake, ndipo babu yake akatumia mwanya huyo kufanya kitendo hicho.
Jina naitwa Mbwana Said Mkumba, mkazi wa Tegeta, Tegeta Mkanada, maeneo ya Kapongo. Mimi ninasikitishwa sana na kitendo alichofanyiwa mtoto wangu na babu yake Said Mbwana Mkumba.
Huyo babu yake kivipi?
Huyo ni babu yake, ni babangu mimi hapa, mzazi wa kunizaa, ni mtoto wake wa kwanza.
Amemfanyia kitendo gani?
Amembaka mjukuu wake.
Ilikuwa lini hilo tukio, siku ambalo limetokea?
Hiyo tarehe ilikuwa mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 26 kitu kama hicho.
Mwezi wa 10 ni mbali sana, na ni kwa nini mpaka leo hii mmekaa nalo kimya tukio hili?
Kwa kutokana kwa sababu mzazi mwenzangu alikuwa ana matatizo kidogo, alikuwa anauguliwa na mjomba wake, na ndio nilishindwa kumpata ili tukamilishe ili zoezi la kumtafuta huyu mzee au kuwatafuta hawa waandishi wa habari watusaidie katika tukio hili kumtafuta huyu mzee ili tujue kwamba kitu gani kilichomsababisha mpaka afanye kitu kama hichi.
Ilikuwaje siku hiyo?
Hiyo siku hiyo mimi nadhani nilikuwa najisikia vibaya sana, hata mpaka hivi leo naongea ninajisikia vibaya sana yani. Naongea basi najikaza kiume, lakini najisikia vibaya sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kwa mtu yeyote yule ambaye aliyokuwa na uwezo ambaye kunisaidia mimi katika swala hili hapa, naomba anisaidie, mimi sina uwezo wowote yani kumtafuta mzee. Tukio lilikuwa mimi nilirudi kwenye kazi zangu, mimi ni dereva wa bajaji Tegeta Kibaoni pale Sheri. Nimerudi kwenye kazi zangu mida ya saa 3 hivi, nikafanya masuala ya chakula pale, nikapika chakula tayari nimemaliza, nikawapa watoto wamekula, wameenda kulala. Walivyoenda kulala mida saa 6:30 ya usiku wamekuja kuniamsha mimi, wanapiga hodi, mama yao akawasikia, akaniamsha mimi, kuniamsha mimi kwenye usingizi, nikaamka kutoka, ndio ananiambia sasa, yule mwanangu ananiambia kwa kwamba babu amenibaka. Sasa mimi alivyoniambia vile, nikamwambia kwa kwamba aende ndani, aende akavae nguo zake ili niondoke naye nikatoe taarifa kituo cha polisi.
Mazingira ya kubakwa yalikuwaje?
Mazingira ya kubakwa kwa kweli, yule mtoto alivyotoka pale nje, nilivyotoka pale nje nimemkuta yule mtoto analia, na wale wenzio walikuwa na huzuni fulani, na mimi niliwaambia kwa kwamba nyinyi nendeni ndani mwende mkalale, huyu avae nguo zake ili niende naye polisi nikatoe taarifa. Na nikatoka pale nikaenda zangu polisi, polisi ya Tegeta pale wakaniambia kwa kwamba hichi sio kituo chako, nende kwenye kituo changu mimi cha Madale. Nikatoka pale kituo cha Tegeta nikaenda Madale, nikatoa taarifa yangu, wakanipa PFC na RB. Nikaenda kumpeleka mtoto kwa bibi yake kule, akalala mpaka asubuhi. Mama yake mzazi akapigiwa simu akaja pale asubuhi, tukachukuzana tukenda Sinza Mall hospitali.
Ya kwa ajili ya vipimo. Vipimo akapimwa pale na dokta, akaandika pale ushuhuda wake aliokuwa ameuona, akatupa ushuhuda wake aliokuwa ameuona, na sisi tukarudi tena mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi wakaniambia kwa kwamba itabidi nisubiri wanipe wapelelezi pale. Ikabidi sasa walivyoniambia kwa kwamba wanipe mpelelezi, na mimi ikabidi nikasubiri pale, nikaona kuchelewa, nikaenda tena pale nikamkuta mwanadada mmoja askari pale, ikabidi nikamuelezea pale, akaniambia madhali wewe umeshapewa PF3 na RB na hospitali umeshakwenda tayari, basi wewe nenda nyumbani muda wote saa yote, mtuhumiwa wako unapomuona pale, kama una uwezo mwenye kumkamata mkamate, mlete, au kama utakuwa hauna uwezo basi kituo cha polisi chochote kilichokuwa karibu ni yako, chukua polisi, njoo nenda kamkamate, njoo mlete kituo cha polisi. Na nilivyotoka pale kituo cha polisi narudi nyumbani, nikakutana na taarifa kwa kwamba yule mzee alishaondoka tokea saa 8 za usiku pale. Majirani waliniambia kesho yake ile, waliniambia kwa kwamba ameshatoweka saa 8 za usiku, alikuja kutugongea hapa, alikuwa anadai hela nauli ili aondoke. Alivyotoka hapo akashindikana kupata nauli, akaenda kulala kwa kakake, kwa babangu mimi mkubwa anaitwa Mzee Ali Nkabanga. Kalala kule mpaka alfajiri saa 11 ndio ametoka pale. Na alipotoka pale hata huyo kakake mwenyewe hajui alipokwendea wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada ili wakupatikana huyu babangu mzazi ili tujue nafanyeje.
Lakini hatukuishia hapo. Kwa upande wake, bibi wa mtoto huyo Amina Salum, ambaye ni mke wa mtuhumiwa huyo, alisema amechoshwa na tabia za mumewe na kwamba sio mara yake ya kwanza amekuwa akiwafanyia watoto wengine. Na hapa anaeleza zaidi.
Bibi, unaitwa nani?
Naitwa Amina Salum.
Pole sana kwa tukio ambalo limetokea katika familia yako.
Asante sana. Mimi hapa nimetoka. Kuna siku ya Ijumaa hiyo, kama sikumbuki, tarehe 20, tarehe 16 nikatoka hapa kwenda shughulini Kiwarani kwa jukuu zangu. Sasa Ijumaa ile Jumamosi napigiwa simu, mama, shughuli imeisha, haijaisha, rudi nyumbani. Nirudi nyumbani, kuna nini? We rudi tu. Basi mpaka mimi nilipo kucha siku ya Jumapili mimi nikaaga kule, nikarudi kuja kusikiliza nyumbani kuna nini. Na kuja hapa nawauliza, anasema baba nyumbani hatumuoni hapa toka siku ya Ijumaa ulipoondoka mama, usiku baba alikuwa hayupo tena mpaka ulipokucha usiku hatujamuona. Sasa aende wapi sijui. Mimi nikatoka zangu nikaenda kwa shemeji kwenda kumuuliza, manake shemeji yangu yuko hapo Tegeta. Kufika pale nikamuuliza shemeji, mdogo wako kaja huku? Kasema hata shemeji, kwa kweli kaja mdogo wangu usiku, na alipolala hapa kaondoka asubuhi. Sasa sielewi alikoondoka wapi, alikoongoza. Nikamwambia sawa. Mara muda ananipigia simu yeye mwenyewe, mimi niko huku shamba shamba. Sasa umetoka lini? Nimetoka jana. Kwa jana ambaye ananiambia nimetoka jana, ambaye siku ya Jumamosi ndio katoka yeye. Ambaye Jumapili, Ijumaa kalala pale, Jumamosi ndio akatoka pale kwa kaka yake, ndio akaondoka. Niko shamba. Uko shamba umekwenda kulima au uko shamba unakwenda kufanya nini saa hizi bado kulima? Mimi nimekuja na shughuli zangu. Haya, kama umekuja na shughuli zako basi. Nikakaa kimya. Sasa narudi nyumbani, watoto wakaanza kuniambia, baba hapa ametoka kwa sababu. Sababu gani? Huyu kijana wetu ndani aliniita mimi kuniita baba, baba njoo, akalia mtoto yule. Kumuulizia akahadisia kwamba babu ndio alioingia ndani huku. Ndio basi baba huyo mwanangu akasema basi, akachukua mwanae akaondoka, kaenda kule hospitali wakampima, ndio akaonekana ndio anatia kama hiyo. Basi nikamwambia sawa, kama ikibidi hivyo sasa nitafanya nini? Na yeye mwenzangu ndio alipitisha hukumu hiyo, Mimi nitafanya nini wanangu? Kwa hiyo baba kaenda vituo vikubwa hivyo kwa wazee kashtakia, unaona. Sasa ndo tupo hapa tunamsikilizia yeye mwenzetu alikoenda wapi, kama atarudi au harudi. Mimi tena nipo hapa, nimekuwa kama ndio niko muhuni sasa. Nitafanya nini?
Mnavyozungumza na mzee mwenzio huko aliko mafichoni, anakueleza nini kuhusu kurudi hapa nyumbani?
Ananiambia mimi nitarudi, lakini kuna mambo yangu sijamaliza huko, nitarudi.
Ulishawahi kumgusia kuhusu tukio alilolifanya kwa Rehema?
Nimemuuliza wewe uliondoka hapa kwa sababu gani? Akasema oh, namuogopa mwanao Mbwana.
Kwa nini?
Kwa nini? Huyo mwanao sana ananiambia mimi mwanawe sijui nimemfanyaje sijui, ndo jibu lake hilo. Nikamwambia sasa we kama hukufanya jambo hilo, kwa nini ukaondoka hapa? Basi rudi nyumbani huku. Naona? Mimi sirudi kwanza, mimi na mambo yangu, nikimaliza mambo yangu narudi. Ndio hilo ananiambia yeye.
Umeishi naye tokea ujana mpaka sasa, huwa ana tabia za design hiyo?
Kwa kweli tabia hiyo tunimoishiishi humo majumba ya watu ya kupanga, kwamba kwa kweli mwenzangu kidogo huwa ananikwazaga kwazaga kidogo. Lakini mpaka kufika hatua hii kutimiza hapa nyumbani mambo hayo, ndo naona mwenzangu amezidi kipimo sasa.
Kwa hiyo kumbe tangu zamani ana tabia hiyo ya kuchukua chukua watoto na kuwafanyia vitendo hivi. Anayo hiyo tabia.
Kwa majumbani kwa watu tunamopanga.
Alikuwa nayo. Kwa hiyo hapa ni kama anafanya mwendelezo.
Sijui tabia yake ndio anaendelea tena.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Musa Taibu alisema taarifa za tukio hilo hazijafika mezani kwake. Ni tukio hilo la kusikitisha ambalo limetokea hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, ni kusihi tu usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ni Global Publishers. Lakini usiache kupakua app yetu ya Global Publishers kupitia Google Play Store na App Store ili uweze kuendelea kupata habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni kwa wakati. Naitwa Anna Mbawala, nikutakie siku njema.